Mbunga, kama hutaki kusitisha hilo zoezi utapata matatizo makubwa sana, usije ukalalamikia bure.
Poleni, nimewachelewesha. Mzee, mimi sitishiki. Vipi hali? Sawa. Hem, toa miguu yako. Usijali, kawaida. Yeah. Ndio. Sasa nafikiri mliona tangu asubuhi kuna mgeni hapa. Alikuja. Nafikiri kuna baadhi ya mambo pia mmeshaona yamebadilika humu ndani, si ndio? Sasa mlikuwa mkizungumza sana tangu ameondoka yule mama yenu, tunahitaji mama mwingine, tutakaaje bila mama na kadhalika na kadhalika. Sasa na mimi kwa sababu nawapenda nikamwambia nitawaletea mama mwingine. Sawa eh? Na kwa hiyo huyo alikuja. Kwa hiyo sasa mama mwenyewe ndo huyu sasa, kama mnavyomuona. Hana mambo mengi mengi yeye, na anapenda sana watoto. Walikuwa wanasema wanamtaka mama, nikamwambia nitawaletea, msijali. Umemwonaje mama eh?
Kwa macho yote mawili.
Usijali. Eti uncle wewe unamuonaje?
Mzuri sio kama wa mwanzo, mnene hadi raha.
Hadi raha eti eh? Wewe una akili sana wewe. Kina akili hadi shuleni hiki.
Nakaona.
Eti kimechangamka changamka hivi.
Yeah. Kabisa.
Yeah. Sasa hawa ndo binti zangu naishi nao hapa. Huyu ni anti, ni uncle wangu, ni mtoto wa dada yangu. Tayari ni marehemu. Sawa. Na huyu hapa sasa, huyu ni ndo mkubwa, huyu ni wa kwangu. Ndo binti yangu. Binti yangu huyu anaitwa Naima, yule anaitwa Naira. Sawa eh? Majina mazuri mazuri hivi. Si wazuri afu nawapenda.
Naira.
Ndio.
Imekaa poa sana.
Naima, Naira. Sasa huyu anasoma shule ya msingi, huyu anasoma shule ya sekondari. Huyu yuko kidato cha pili, yule yuko kidato cha sita shule ya msingi. Wanaita darasa la sita. Nini?
Standard 6.
Mmesikia? Kwa masuala ya homework hakuna shida. Yupo mtu hapa, sawa eh? Ya, basi karibu sana. Sasa kuanzia leo Naira, huyu auntie. Sawa eh? Vile vile kila kitu kinabaki pale pale. Mueleze shida zako zote, kila kitu mwambie. Sawa eh? Nani? Auntie, auntie, uncle, auntie, uncle, auntie, uncle, eh? Sawa eh? Vile vile. Na wewe sasa. Wewe yani huyu hapa. Sawa? Mama yako. Kuanzia leo. Yani unakuwa mama, unamuita mama kila kitu, unaeleza shida zako.
Shida zangu haziwezi.
Eh? Huyu anasoma. Anasoma sekondari, huyu anasoma shule ya msingi. Umeelewa wewe? Sawa, umenielewa vizuri eh? Umempenda mgeni wetu eh? Karibu sana. Nadhani hakuna jambo la ziada eh? Haya, kalaleni kesho shule. Ndio watoto wangu hawa. Ni watoto, nafikiri utawazoea tu.
Yeah, mwanzo mgumu.
Sasa huyu wa nyuma huyu ndio mkubwa hapa nyumbani.
Anaonekana.
Ndio binti yangu mkubwa, na huyu ni wa kike. Ndo mkubwa. Sasa nadhani kwa sababu bado upo, mtaendelea kuzoeana taratibu. Nadhani ni vyema mambo mengine sasa tukamalizie kitandani tukazungumze zaidi.
Kweli na muda umeenda, tukapumzike.
Karibu chumbani.
Asante.
Okay.
Habari za hapa?
Salama za kwako?
Nzuri.
Karibu.
Asante sana. Baba Naima nimemkuta?
Bwana Naima hayupo.
Hayupo. Ametoka.
Ametoka kidogo.
Nakuona kama mpya hivi.
Yeah. Ni mama mlezi wa kina Naima, mama mpya.
Nashukuru sana kusikia kwamba ndio mama yao mpya na Naima.
Yeah.
Ni jambo jema sana. Mimi naitwa labda ni mgeni machoni pako.
Yeah, ni kweli.
Aha, ndio. Mimi naitwa Mwalimu Ndunda.
Yeah. Na
Mwalimu Ndunda, nafundisha shule ya sekondari.
umesema wewe ni mwalimu wa kina Naima, tena ni mwalimu mkuu.
Wala hujakosea.
Sawa. Na unaweza ukanambia vitabia tabia vyake hivyo alivyokuwa navyo hususan huko shuleni hata mtaani unavyovisikia?
Naima ni binti yetu kwa sababu kama ninyi ni walezi, basi na sisi shuleni pia ni walezi vile vile.
Kweli.
Lakini kwa binti yako Naima kuna mambo mengi sana huwa ni kama ya ajabu ajabu hivi. Kuna vitendo ambavyo vinafanyika ni vya ajabu ajabu, na sidhani mara kadhaa tumeweza kufika pia kwa mzazi wake kwa Bwana Naima. Ndio maana hata leo pia nilikuwa na safari ya kuja hapa kutokana na vitu mbalimbali vinavyokuwa vinajitokeza kutokana na huyo binti yenu Naima.
Sasa mlishawahi kukaa na wazazi wao mkawashauri?
Nishafika mara kadhaa nikaonana na baba mtu, nikamwelezea kuhusu masuala ya binti yake, lakini inavyoonekana shida sio nani, sio baba, shida yule mke alomwacha. Tena huyu bwana ana Mungu kweli, yaani kama Mungu kamuelekeza, bwana huyu mama sasa hivi sio, hebu tafuta mama anayekufaa. Na kwa maono tu ya haraka haraka, hata mimi amenipa ile hali ya kuona kwamba sasa hivi chombo alichokipata alichokichagua ndio sahihi. Kwa hiyo tujaribu sana kumuelezea, lakini shida ilikuwa ni yule mama. Yule mama anaonekana naye pia alikuwa ni mchawi mchawi.
Haya, nashukuru kwa taarifa.
Sawa, nami nashukuru pia. Asante.
Siku njema.
Haya.
Karibu.
Asante shoga yangu, nashukuru kwa kunikaribisha. Humu ndani kulikuwa kuna mwanamke alikuwa anaishi humu, alafu pia zilikuwepo picha zake ukutani. Nishangaa zimebanduliwa sizioni, yaani kabandua bandua wa mwanaume. Shoga yangu, kwani wewe hapa mgeni?
Ndiyo.
Ah, ndo mke mpya sasa humu ndani. Ah, okay. Ah, shoga yangu, sasa ngoja nikwambie, wewe ni mwanamke mwenzangu, kwa mimi nikiona habari na kutokea wewe ni sana limenitokea mimi. Sasa shoga yangu, nilikuwa yani nimekuja kukwambia tu hivi. Shoga yangu, huyu mwanaume uliopata sio mwanaume. Mwanaume mshirikina huyo shoga yangu. Mwanaume muuni. Kwani humu ndani wewe uje kuonaga mauzauza humu ndani nini? Labda usiku mtu anatembea juu ya bati. Kwamba ukilala usiku saa zingine unaweza ukaamka usimkute. Hujaona shoga yangu? Yaani ngoja sasa mimi nikwambie, nikupe mkanda mzima. Huyu mwanaume mimi namjua A to Z, mke wake nilikuwa najua. Sasa alikuwa na mwanamke mzuri huyu, wewe acha tu. Mwanamke alikuwa mpole, mstaarabu, lakini huyu mwanaume huyu wewe kamtibwa tibwa mdoda tu kaondoka kaenda zake. Kwa na wewe sidhani hata kama utakaa. Yaani sidhani tu kama utakaa humu ndani. Kwanza mimi mwenyewe hapa ashanitaka nikamkata shoga yangu, nikupe tu umbea huu. Huyo bwanako, si mume wako huyo. Mimi alinitaka. Nikamwambia aka baba, mimi siwezi kuwa naye, kwanza yeye sio type yangu. Sina shangaa shoga yangu, sijui kimekuleta nini kuja kukaa. Mwanaume mshirikina huyo. Utakuja kujilaumu baadaye, wakati mimi nakwambia ukweli unaniangalia tu. Kwa shoga yangu mimi naongea muda wote huo umekaa tu kimya. Hata uchangii mada, huna la kusema lolote.
Waswahili wanasema mjinga mpe sikio, akichoka atatoka mbio.
Ha? Haya. Mimi naondoka.